A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Wa anzala alayhi kitabahu al-karim tibyanan lil haqq wa huda ila siratil mustaqim wa amarahu bibayanihi wa tanfidhi ahkami biaqwalihi wa a'malihi liyakuna lil ummati min dhalika dusturun kamil. Falahu alhamdu wash-shukru ala ma manaha ibadahu min asbabil hidayah wa ma dhamina lahum min hifdhi kitabi wa ma waffaqahum ilayhi min al-inayati bihi wal istihdai fi tafsiri wa tatbiqi biqawlihi sallallahu alayhi wa sallama wa kadhalika bi'amali. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu katika imani, kwanza ni kuamkieni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'ani tukufu, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. 44 Nahl. Wama anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi wa hudan wa rahma liqaumin yu'minun. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ndugu zangu katika imani, bila shaka ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa fursa hii ya kuhudhuria mfano na kushuhudia mfano wa darasa la hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika kinywa cha shekhe wetu Sheikh Abdallah bin Ahmad Bawazir hafidhahullah. Ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa watu wenye kuelewa, wenye chembe ya ilmu, kwa hadithi moja aliyotufundisha hapa wakati akifunga kitabu chake hiki, kitabu chake ambacho anachokifundisha cha Al-Muntaka, tutaona ni jinsi gani tunaweza tukafaidika kwa wanazuoni wa mfano huu katika kuendea ilmu na ufahamu uliokuwa mzuri kabisa na kwa utaratibu madhubuti katika dini yetu. Ndugu zangu katika imani, hili ni somo la hadithi. Hadithi ni sehemu ya pili ama ni chanzo cha pili cha sheria ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu inachukuliwa katika Qur'an, ndani ya Qur'an na inachukuliwa ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana nilitanguliza kusoma aya tatu hizi, Allah akisema katika Surah An-Nahl aya 44, na tumekuteremshia wewe Muhammad adh-dhikra, adh-dhikr, Qur'ani, ukumbusho, Litubayina linnasi, ili wewe Muhammad wabainishie watu manuzila ilaihim, yale ambayo walioteremshiwa. Ndani ya Qur'ani kuna mengi yamezungumzwa mle. Ndani ya Qur'ani kuna mafundisho yote ya Uislamu yako mle, lakini tunayafahamu vipi mafundisho yale kama hatujarejea kwa nani? Kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye amepewa jukumu na Allah subhanahu wa ta'ala la kuibainisha ile Qur'ani. Na aya ya pili ni hivyo hivyo, inazungumza hilo hilo. Ndugu zangu katika imani, imekuwa ni wajibu kwetu sisi na ni muhimu kwetu sisi, niseme kwa haraka haraka, muda si rafiki sana, kwamba hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama ndicho kibainishi, ndicho kinachoweka wazi mafundisho yote yaliyomo ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo hatuna namna yoyote ile isipokuwa ni kurejea katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hilo ndio jambo ambalo Sheikh Abdullah Ahmad Bawaziri, Sheikh wangu huyu, analifanya kwa nguvu zake zote. Na tukiangalia historia, tunaambiwa darasa hili sio darasa la jana wala la juzi. Shekhe amelishupalia katika lugha ya kisasa, anajitahidi kwenda kwa hatua zake zote ili mradi kuhakikisha kwamba hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinawabainikia vizuri watu, ili waweze kuifahamu Qur'ani yao vizuri na waweze kufahamu ibada zao vizuri. Ndugu zangu katika imani, kwa utukufu wa jambo hilo ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala aliahidi kuhifadhi dini. Kuhifadhi dini ni kuhifadhi Qur'ani. Na kuna baadhi ya watu hudhania kwamba Allah alichukua dhamana ya kuhifadhi Qur'ani. Si kweli. Allah amechukua dhamana ya kuhifadhi Qur'ani na Allah amechukua dhamana ya kuhifadhi hadithi za Mtume, kwa sababu vyote viwili ni wahyaini, ni wahyi mbili, wahyi wa Qur'an na wahyi wa mafundisho wa hadithi na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah amechukua dhamana ya kuhifadhi vyanzo hivi. Vipi? Qur'ani imehifadhiwa katika vifua vya watu. Allah ameilainisha Qur'ani. Walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fahal min muddakir. Qur'ani imesahilishwa ikihifadhiwa hivyo katika vifua. Lakini na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amesahilisha vile vile. Watu wameweza kushughulika na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea asri za mwanzo, zama za mwanzo kabisa. Masahaba wameshughulika na hilo, matabiina wameshughulika na hilo, na wafuasi wake wameshughulika na hilo. Kushughulika na hadithi, Allah aliwawezesha kufuatilizia upande wa sanadi za hadithi, mapokezi ya hadithi, silsila ya hadithi na wale wapokezi wake wa hadithi. Wameshughulika watu na Allah aliwapa uwezo wa kufahamu wale wapokezi hadithi, hali zao kiilmu, hali zao kihali, hali zao katika hali zao zote, ili kuitumikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile walishughulika na upande wa hadithi dirayatan, kuzisoma zile hadithi na kuzifundisha na kutoa hukumu ndani ya hadithi zile. Wameshughulika namna hiyo na kuzikusanya namna hiyo. Sasa moja ya kazi ambayo Sheikh Abdallah Ahmad Bawazir anayoifanya, ashughuliki na riwaya tano, kwa sababu asli riwaya ilimalizika, lakini diraya, kuijua hadithi, kujua mafundisho ya hadithi, kujua hadithi zinaelekeza nini, hili ni jambo ambalo litaendelea watu tupokee katika midomo ya mashehe ilmu zilizomo ndani ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili ndio jambo ambalo shekhe wangu nimpongeze na nimwombee kwa Allah, kwanza amali yake hii iwe katika mizani ya mema yake siku ya Kiyama, na vile vile amali hii iwe katika mizani ya wanafunzi wanaosoma darasa hili na kulifuatilizia katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Lakini vile vile jambo hili liwe katika mizani ya mema ya wote ambao wanakuwa ni mustamihun, Wanaokuja na kufuatilia darasa hili na wakasikiliza bila kuwa na vitabu, lakini wakasikia, yawezekana katika kusikia kwao wakatoka na jambo likawa lina manufaa katika umma wa Kiislamu. Ametuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nadhara Allahu mra'an samia maqalati fawaaha wa hafidhaha rubba muballighin au amin sami. Allah amemnawirisha mtu ambaye amesikia maneno yangu mimi, fawaaha, akayahifadhi, wa hafidhaha, na akayahifadhi, thumma addaha, kisha maneno yale akenda akayaeleza, kama samiaha, kama jinsi alivyoyasikia. Rubba muballighin au min sami'in, yawezekana yule anayefikishiwa maneno yale akawa ni mjuzi zaidi wa kuelewa na kuyahifadhi zaidi kuliko yule aliyowasikia. Kwa hiyo kwa haya tuliyozungumza na kwa nafasi hii na kwa heshima mlionipa kutoa nasaha zangu mbele ya mzee wangu, shekhe wangu huyu sahibul maqam, sahibu wa darasa hili tukufu, ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuhusia nafsi yangu. Taratibu shekhe alizozichukua, sisi tunasoma kitabu cha Umdatul Ahkami na tunasomesha huko, Bulughul Marami tunasoma na tunasomesha huko. Shekhe anakuja kutuongezea kitu, anatuzindua kwamba jamani, angalieni Al-Muntaqa ni kitabu ambacho kimesheheni na hadithi nyingine ambazo hazimo katika vitabu vile ambavyo ni vizuri vile vile, na tunavisoma na tunavifanyia kazi. Lengo lake shekhe ni kupanua majali ya ilmu na tawassu na itilaa katika hadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallama, ili faida iweze kupatikana. Ndugu zangu katika imani, nisiwe mwingi wa kusema mengi, na huu ndio utaratibu. Leo shekhe kahitimisha kitabu cha ibadat katika qismu al-ibadat. Huu ni utaratibu. Nikisema utaratibu, Waislamu tunakwenda kwa utaratibu, tusome kwa utaratibu, tutahammal, tupokee ilmu kwa utaratibu. Utaratibu ndio Uislamu. Uislamu kiuangalia, niseme haraka, nimalizie maneno yangu. Uislamu kama jinsi ulivyo una utaratibu zake, na kuna kitu wanazuoni wanakiita sulamul aulawiyat au sulam awaliyat. Kuna ngazi inayoonyesha daraja ya mwanzo, halafu ya pili na ya tatu. Angalia Uislamu wote, jambo la kwanza kabisa ni al-imaniyat. Al-imaniyat. Tunaanza na mambo ya imani kwanza. Imani kwa sababu gani? Imani ikikaa vizuri ndio tutakuja katika al-ibadati, katika ibada. Ibada ni kumwabudu yule ambaye wewe unayemwamini. Sasa inawezekana Muislamu kaanza, wewe nataka nitafute ibada, ibada, imani yako imekaa vibaya. Sasa unamwabudu nani? Nani unayemwabudu? Lakini wakati wa huo ibadati hizi zinachukua nafasi ya pili, zikikaa vizuri ndizo zinazotengeneza akhlaqi, tabia. Haiwezekani akasifiwa mtu ana tabia nzuri wakati ibada zake si nzuri. Kitu hicho ni muhali. Unaipata tabia wapi nzuri? Unaipata tabia nzuri wapi wakati wewe huna ibadati? Haiwezekani. Imeeleweka vizuri? Ibada ndizo zinakuja kutengeneza tabia ya mtu, na tabia ya mtu ikikaa vizuri ndio inatengeneza muamalati, ndio muamala unakaa vizuri wa mtu mwenye tabia nzuri. Hakuna mwenye muamala mzuri au mwenye muamala mzuri alafu hana akhlaqi nzuri. Unapokuwa na akhlaqi nzuri na muamala utakuwa mzuri. Kama una tabia mbaya na muamala wako utakuwa ni mbaya vile vile. Na kama wewe tabia zako ni mbaya, basi na ibada zako ni mbaya. Na kama una tabia nzuri, basi ibada zako wewe nzuri. Kwa sababu gani? Inna salata tanha, sawa, kukataza maovu, kukatazika na maovu na machafu ni tabia nzuri au ni mbaya? Si tabia hiyo. Sasa nani anayekufanya wewe ukatazike na mabaya? Nani anayekufanya wewe utahallaki na mazuri? Ni swala, ndio tanha anil fahshai wal munkar. Ibada ya zaka ndio tazkia, ndio inayetakasa nafsi, sawa.
Chukua mali zao, tutahiruhum biha, sio hivyo? Mali hizi ziwatoharishe watu. Tahara ya nafsi unaipata wapi wewe? Kutokana na ibada ya zaka. Unaona maana ibada hizo zinatengeneza tabia. Vile vile faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Maana yake haji inamkataza mtu na machafu hayo. Sasa na yote machafu ukiyaacha umekuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo tabia nzuri inatengenezeka na nini? Na ibada kuwa ni nzuri. Na hivyo hivyo mwezi wa Ramadhani, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum, kuwa na tabia nzuri ya uchamungu inatengenezwa kutokana nini? Na ibada ya nini? Ya saumu. Sasa Sheikh Abdallah Bawazir, Sheikh huyu anaelewa toka mwaka 2013 mpaka leo 2022, miaka 10, shekhe anazunguka ndani ya ibadati. Shekhe huyu ana lengo, ni shekhe ana hadafu, anaamini kwamba hizi hadithi za ibadati anazungumza hizi, kama zitakaa vizuri ni rahisi kutengeneza tabia zetu, na tabia zikitengenezeka manake miamala yetu itakuwa nini? Itakuwa mizuri, ambayo ni shida kubwa sana sisi na miamala. Mafungamano ya miamala, mahusiano yamekuwa ni mabovu kwa sababu ya akhlaki zetu zinakuwa ni mbaya, na akhlaki zinakuwa ni mbaya kwa sababu ibadati zimekuwa ibada sio nzuri. Ndio maana nikisema kisa cha haraka haraka, ndugu zangu, mtaniwia radhi, namkumbuka shekhe mmoja Abu Yusuf, kama sasa Abu Yusuf mwanafunzi wa Abu Hanifa, watu walimuomba aandike hadithi, kitabu katika masala ya zuhudi, mambo ya uchamungu. Akasema mimi siandiki hadithi katika masala ya zuhudi ya uchamungu, mimi nitaandika hadithi katika masala ya muamalati, kwa sababu huu muamalati ndio watu wanateleza, tunavyouziana masokoni, tunapouziana katika mikataba yetu, tunapouziana, hapo kuna matatizo makubwa sana muamalati. Sasa nitaandika katika muamalati. Nikiandika hadithi katika masala ya muamalat, watu wakaja wakafahamu kinyume. Aliambiwa yeye aandike hadithi katika masala ya muamalat, akasema hapana, mimi nitaandika hadithi katika masala ya zuhudi. Watu wawe wacha Mungu, wawe na tabia nzuri, ili tabia zile ziwasaidie katika nini? Katika ile miamala wanayoifanya. Kwa ndugu zangu katika imani, shekhe wangu ninamshukuru na ninampongeza na ninamwombea umri wenye baraka, umri mrefu wenye baraka, ili shekhe aweze kuendelea na darasa hili, aje aingie katika sehemu ya pili, na Allah tupe uhai na umri tuje tushuhudie shekhe akihitimisha mara nyingine tena darasa hii. Na vile vile nakuombea ndugu zangu tutoke. Mimi nafsi yangu nishatoka tayari na darasa, nishajua sasa darasa zangu nikazifanya vipi kutokana na hazina za shekhe wangu huyu. Nimeangalia utaratibu wake anavyofundisha, nilikuwa ninaangalia jinsi gani anafundisha, na wote mmesikia jinsi gani anakuletea hadithi pale, anakuonyesha wanazuoni wamesema nini katika uslubi mwepesi unaoeleweka, fiqh iliyokuwa nyepesi inayoeleweka. Huu ndio Uislamu, na huu ndio faida ya kuwa na wanazuoni wenye ilmu na wenye kufahamu malengo na wenye kufahamu nini wanahitaji wanafunzi au wasomaji. Na wasomaji tunapendelea tupate urithi, tupate urithi. Siku moja tumuone mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi Sheikh Abdallah Bawazir anakuja kutufundishia darasa kama alivyokuwa akifundisha Sheikh Abdallah Bawazir, kwa sababu yeye kalifundisha kama alivyopokea kwa shekhe wake Sheikh Mahfudh, na yeye kalifundisha vile. Kwa hiyo hapa anafundisha na jinsi anavyotulia anavyoanza, ujue yeye kamnakili shekhe wake hivyo, na nyinyi mnakilini hivyo, ili faida iweze kuendelea katika vizazi vinavyokuja huko mbele. Ndugu zangu katika imani, niishie hapo, nisiwe na mengi, lakini kubwa zaidi ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishie nuru yetu hii, Allah atufungulie kheri hizi, na Allah afungue vifua vyetu, tuwe ni watu ambao wenye kusikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyahifadhi na kuyafuata bila kuwa na ushabiki, bila kuwa na munkar, isipokuwa ni kufuata taratibu kama shekhe anazokwenda nazo. Na Allah tujalie sote hilo. Wal afwa minkum, aqulu ma tasmaun, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.